Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na hii interview. Kuna interview ambayo imeanza kucirculate huko mitandaoni sasa hivi na watu wengi sana wameanza kuifuatilia kwa karibu sana kutokana na vitu ambavyo mkongwe huyu wa mziki wa Bongo Flava na hip hop hapa Tanzania alichokizungumza kuhusiana na wasanii wawili ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Sasa huyu hapa si mwingine bali ni Afande Sele bwana. Afande Sele amefanya interview, na katika interview ambayo ameifanya Afande Sele amezungumza vitu ambavyo unaweza nawe pia nikakuelezea kama ulivyosikia hapo mwanzoni, lakini kuna mambo mengi sana ameyajazia, na pia vile vile wadau wengi sana kiukweli wameguswa na kitu ambacho Afande Sele amekisema. Kwa hiyo maoni ya watu tofauti tofauti pia yamekuwa ni mengi katika mitandao ya kijamii huko kuhusiana na hilo jambo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, kabla hujafika mbali, nataka kwanza nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti kuhusiana na entertainment industry, nazungumzia burudani kwa ujumla. So kitu ambacho kimehappen bwana, tukirudi kwenye topic lakini hakikisha kwanza umesubscribe and then tuendelee. Ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana ni Afande Sele amefanya interview. Afande Sele yupo katika game bwana kwa zaidi ya miaka 25. Zaidi ya miaka 25 huyu jamaa yupo kwenye game, na mpaka sasa hivi hafanyi kama vile alivyokuwa anafanya zamani, lakini still heshima yake iko pale pale. Yani katika mziki bwana, Afande amekuwa anaheshimika sana kama moja kati ya watu ambao wapo katika game kwa muda mrefu sana, muasisi wa burudani ya mziki hapa Tanzania kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho amekizungumza Afande Sele ambaye ni mtu wa yeye, makazi yake makubwa kabisa ni Morogoro kule. Tunafahamu kabisa kwamba Afande Sele bwana ni mkazi wa Morogoro, ni mwenyeji wa Morogoro kule, na tumeshawahi kumuona akiwa yuko karibu na Diamond mara kadhaa. Hata Diamond mwenyewe katika matamasha yake baadhi huaga anamchukua au anampa fursa Afande Sele, pia anapanda jukwani kwa ajili ya kuperform na vitu vingine kama hivyo. Sasa hususan ya kule Morogoro by the way. So hata last time kama unakumbuka vizuri ni kwamba waliendaga kufanya show kule Morogoro. Babu Tale ni mbunge kule Morogoro, kwa hiyo wakati anaenda kule bwana alimchukua Diamond pamoja na timu nzima ya Wasafi, lakini pia walimchukua na Afande Sele kwa ajili ya kwenda kutoa performance kule Morogoro. So ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana, lakini kitu ambacho kimekuja kuzungumzwa sasa hivi hapa na Afande Sele bwana kidogo kinaweza kuleta maswali kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba Afande bwana amezungumza kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz, amemlinganisha au amemcompare, amefanya comparison na Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kwamba Diamond ndiye ambaye amemuintroduce Harmonize katika game ya mziki wa Bongo Flava akafahamika na watu, lakini kuna kitu ambacho amekizungumza Afande Sele kama vile ameonekana amempa credit zaidi Harmonize, kwamba amedai kwamba Harmonize ni kiumbe ambacho kimezaliwa kwa ajili ya kuimba. Yani Harmonize habahatishi, ni mtu ambaye amezaliwa ili aimbe, yani ana kipaji cha asili cha kuimba, yani ni natural born singer. Yani kwamba Harmonize amezaliwa na kipaji hicho cha kuimba kiuasilia kabisa. Kwamba hii issue ya kuimba yeye ipo kwenye damu, sio kwamba anaimba kutokana na influence, yani labda eti watu wamemshawishi, anaimba kutokana na kwamba labda eti ana hela kwa hiyo ameamua aimbe au vipi? Hapana. Ni kwamba Harmonize amezaliwa ili aimbe, yani ana kipaji kama Messi kwenye mpira. So hicho ndo kitu ambacho Afande Sele amekizungumza, lakini pia vile vile akaja akajazia kitu ambacho alichokijazia sasa ndo kimekuja kuleta walaki, ni kwamba Afande Sele amesema kwamba hata yeye mwenyewe pia alishawahi kuzungumza na Diamond na akamwambia ukweli kabisa kwamba huyu kijana ndiye mtu ambaye atakuja kumletea shida katika swala zima la ushindani wa mziki wa Bongo Flava, basi Harmonize ndiye ambaye atamletea changamoto za hali ya juu Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond bwana akae chonjo au awe makini kwamba afahamu tu kwamba bwana Harmonize ndiye msanii ambaye atampa shida, atampa kashikashi kwa namna moja au nyingine katika mziki huu hapa wa Bongo Flava na sio msanii mwingine, kama vile ambavyo watu walivyokuwa wamezoea hapo awali. Watu walizaniaga kwamba Alikiba ndo mshindani wa Diamond, lakini it's official sasa hivi Afande Sele ameshaweka wazi au ameshagonga muhuri kabisa kwamba kwa sasa bwana mshindani wa Diamond si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho Afande amekizungumza. So hiyo interview bwana imetrend sana this time around, tumepita huko mitandaoni tumekutana nayo. Peji nyingi sana kiukweli zimeposti kuhusiana na swala hilo kwamba peji ni nyingi kiukweli zimeposti kuhusiana na hiyo situation kwamba Afande bwana amezungumza kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye atampa shida au ndiye msanii ambaye atamuumiza kichwa sana Diamond Platnumz katika mziki huu hapa wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na page tofauti tofauti nataka nikusomea hapa baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hiyo interview ambayo ameifanya Afande Sele ambayo inamuhusu, amemzungumzia Harmonize na Diamond Platnumz. Nataka hapa nikusomee the way ambavyo hapa ameandika katika caption. Ni kwamba hapa bwana wameandika hivi. Hii hapa wameandika kwamba natamani kujua Diamond, natamani kujua Diamond baada ya kuambiwa hivyo alijibu nini? Maana hii ni story yeah, of course. So hapa wameandika kwamba kuna watu wanatamani kujua Diamond baada ya kuambiwa hayo maneno na Afande Sele ni nini ambacho alikijibu, kwa sababu hapo kwa mujibu wa Afande Sele wakati anasimulia alisema kabisa kwamba alimwambia wazi live. Alimwambia wazi kabisa kwamba Diamond bwana, huyu kijana ndiye ambaye atakuja kukusumbua. Kwa hiyo which means kwamba Diamond alipewa huo ujumbe moja kwa moja kutoka kwa Afande Sele, na Diamond obviously lazima atakuwa na yeye pia ametoa feedback au alijibu jambo. Sasa watu wengi sana sasa hivi wanatamani wajue kwamba Diamond alijibu nini, lakini hicho kitu ni Afande ndo anaweza akakizungumza, lakini ujumbe nadhani ulimfikia, na obviously inawezekana kwamba Diamond wakati anaambiwa hayo mambo alipuuzia, alinyamaza kimya, hakutaka kujibu wala nini, akaendelea na michongo mingine, kwa sababu of course tumesha kuwaona Afande Sele akiwa karibu na Diamond, hususan kama nilivyokuambia katika hizo show ambazo zilitokeaga kule Morogoro, na Afande pia alialikwa na Diamond kwa ajili ya kwenda kuperform. Umeona bwana. So hapa kuna mtu hapa anaitwa Shedi Lee amesema kwamba bwana labda Alikiba sawa, ila Harmonize bado sana. Huyu ameandika hivyo kwamba anamaanisha kwamba eti Alikiba ndo mshindani wa Diamond na sio Harmonize. Kuna watu hapa wamekuja kumjibu jamaa, anasema kwamba okay, sema wa kwako. Kuna mtu anasema bwana Simba la mama Simba Dangote. Kuna mtu amesema bwana hapa hakuna kitu alichokizungumza, haacha utimu kwa kipi sasa? Simba na mkubali, lakini kwenye swala la melody na kuandika na kuimba pia kwa ujumla Harmonize amemzidi. Yani huyu Simba hamkuti Harmonize hata robo, na wewe pia unalijua hilo, sema tu unajitoa ufahamu. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ku replay ameandika kwamba bwana, kwa ngoma gani ya Hamo kali? Hebu acheni ujinga. Mondi ameshafanya kila kitu, hajaanzia hapa, na ndiye aliyefanya revolution ya mziki. Huwezi mlinganisha baba na mtoto. Hamo mlinganishe na wakina Nandy, full stop. Kwa mtu mwingine anasema bwana endelea. Okay, huyu amekuja kutukana. Ngoja tuishie hapo, huyu siwezi kusoma comment yake. Kwa mtu amesema bwana hicho ni kichaa. Mzee, maajabu yapi? Kwa mtu amesema bwana revolution gani aliyoifanya Diamond? Mnamsahau AY au mziki? Aliupeleka sana mziki, lakini sisikiagi watu wakimpa credit zake huyu jamaa, sijui kwa nini. Haya, kwa mtu amesema bwana dai bwana, nimependa sana kitu ambacho alichokisema Afande Sele, ni kweli kabisa Harmonize ana kipaji kutoka moyoni, tofauti na hawa wengine wameimba kutokana na influence na vitu vingine. Haya, kwa mtu amesema bwana bangi sio chai, mnabisha, ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, kwani huyo Mondi pesa kapata wapi kama sio kwenye mziki au amezaliwa nayo? Kwa mtu anasema bwana, tegemea maneno machafu kutoka kwa wale jamaa. Kwa mtu anasema bwana, sasa si angekuwa na pesa kama Mondi huyo Harmonize, kama yeye ni mkali kwenye kuimba. Haya bwana, so hayo ni maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.